الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Ndugu Waislamu, umoja na mshikamano tuliouonesha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kujumuika kwetu kwenye futari za pamoja na sala za tarawehe ni fundisho la wazi tunalofundishwa na dini yetu ya Kiislamu la kuishi pamoja na kushikamana kuwa kitu kimoja, kwani bila ya umoja na mshikamano hakuna maendeleo wala mafahamiano ya kudumu. Mwenyezi Mungu mtukufu ametuhadharisha katika Qur'an juu ya suala la kuacha umoja, kwani kufanya hivyo ni kudhoofisha uhai wa nguvu kazi ya maendeleo ya taifa letu. Mwenyezi Mungu mtukufu akatupa tahadhari kwa kutukataza katika Suratul Anfal aya 46 pale aliposema, wa atii'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, yani na mtini Mwenyezi Mungu na mtume wake, musizozane, yani msigombane mkakatana mapande, basi mutakuja kuharibikiwa na kupoteza nguvu yenu. Na vumilieni, yani mustahamiliane. Hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri, wenye kustahamili na kuvumiliana. Amesema Sheikh Abdallah Saleh Farsy, Allah mrehemu, katika tafsiri yake alipokuwa akitafsiri aya hii kuwa na katika jambo baya kabisa linalowaharibia watu mambo yao ni kutokustahamiliana, ikawa ni kupanda mori na kugombana na kutawanyika na yao yakavunjika. Hivyo basi ni jukumu la kila mmoja wetu kuulinda, kuutunza na kuuthamini umoja na mshikamano wetu ili tuzidi kupiga hatua za maendeleo katika nchi yetu. Ndugu Waislamu, mapenzi, huruma na kusaidiana baina yetu tulivyovionyesha katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kusaidiana kwa hali na mali, mwenye nacho kumpa asiyekuwa nacho. Baadhi ya mitaa tuliungana kufutarishana baina yetu, matajiri waliwapa maskini, bali kwa mifano hai ya kupigiwa mfano mwema ni viongozi wetu wa nchi wakiongozwa na rais wetu kipenzi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, walikuwa ni vinara katika kuwasaidia wananchi wao katika kipindi chote cha mwezi wa Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na uzima na kutufikisha katika siku ya leo, siku ya Eid al-Fitri, siku ya furaha. Kisha nikushukuruni nyinyi nyote mliokuja hapa kwa madhumuni ya kunipa mkono wa Eid, lakini vile vile kuniombea dua. Na mimi nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyote kwa kazi kubwa mlioifanya au mnayoendelea kuifanya kwa nchi yetu, kutuweka jamii yetu katika mwenendo anaoridhia Mwenyezi Mungu. Lakini hususan mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeona kazi kubwa mlioifanya. Karibu nyote mlikuwa katika misikiti mbalimbali mnatoa darsa, lakini tumesikia mahubiri yenu ya kutaka amani na umoja katika nchi yetu, na hayo kwa kweli ndio makubwa. Nchi ikiwa na amani, ikiwa na umoja, mengine yatakuja. Kwa hivyo nikushukuruni kwa kazi kubwa mlioifanya na mnayoendelea kuifanya kwa nchi yetu, lakini kipekee nishukuru kwa kazi kubwa iliyofanyika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu ulikuwa wa utulivu sana, na watu wengi walifaidika kwa kupata elimu ya dini kupitia darsa mbalimbali zilizokuwa zinatolewa, na wengi tulijumuika katika mashindano ya Qur'ani kwa njia ya tahfidhi, ya tajwidi. Na kwa kweli binafsi nilipata fursa ya kushiriki katika mambo haya, na kwa kweli niliona jinsi mwamko mkubwa ulivyo sasa hivi kwa dini yetu. Kwa hivyo yote hii ni kwa sababu ya juhudi zenu. Kwa hivyo mimi nichukue fursa hii kukushukuruni na nikuombeni tuendelee katika miezi inayofuata.
Sisi sote Mheshimiwa, tukuhakikishia ambao tuko hapa tunazungumza lugha moja, wenye mawazo mamoja, na sote ambao tuko hapa Mheshimiwa, nikuhakikishie Tunakwenda sambamba na maono yako ya kutaka umoja, amani, utulivu, mshikamano. Sote sisi fikra yetu iko hapo hapo.
Ya man yara wala yura irhamna ala ma tara, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.
Kwanza.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, ametufikisha siku ya Idi na tumeweza kujumuika hapa kuonana, kutakiana Idi njema. Mimi nachukua nafasi hii kukupeni mkono wa Idi nyote mlioko hapa. Mwenyezi Mungu atujalie tusherehekee Idi kwa amani na salama. Basi nimesema niseme maneno haya mawili, nikutakieni Idi njema. Basi nyote mtafikiwa, wala msiwe na wasiwasi. Vijana wako hapa, nyote watakupeni mkono wa Idi inshallah. Haya, asanteni, karibuni sana. Haya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulijitahidi sana kufanya mambo ya kheri na kujiweka mbali na makatazo ya Mola wetu. Tulitekeleza vyema ibada ya saum kwa ikhlas, tukitaraji malipo mema kama alivyotuahidi Mwenyezi Mungu. Tulijitahidi kusali sala za fardhi kwa wakati na sala za sunna kwa wingi na kusoma Qur'an, ambapo tulishuhudia darsa nyingi zikiendeshwa misikitini pamoja na kuwepo kwa mashindano kadhaa ya kuhifadhi Qur'an katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Pamoja na ibada hizo, Waislamu mmoja mmoja pamoja na taasisi mbalimbali tulifanya juhudi za kutoa sadaka kwa wingi kwa wahitaji wa makundi mbalimbali wakiwemo mayatima, wajane, wazee na maskini. Mambo haya yaliongeza mapenzi, kuhurumiana, umoja, mshikamano na amani katika nchi yetu. Kwa hakika hali tuliyokuwa nayo ya maisha yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani sio tu imetuwezesha kupata fadhila za mwezi huo kwa kufanya ibada mbalimbali, lakini pia ilituongezea uchamungu. Hivyo namna bora ya kubainisha kufuzu kwetu katika mafunzo tuliyoyapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuyaendeleza mafunzo hayo katika maisha yetu ya kila siku. Tuendelee kudumu katika kufanya mambo ya kheri na tuache mambo yote maovu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifia umma wetu katika aya mbalimbali za Qur'ani kuwa ni umma bora wenye kuamrishana mambo mema na kukatazana mabaya.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.